Sema Bwana Yesu, kila ukuta wa mapepo na ukuta wa majini Bwana anaenda kuuondosha kuanzia sasa. Roho ya uharibifu iliyotoka kwa wazazi wangu ikaja kwangu ikaleta giza, katika jina la Yesu, hiyo roho naiamuru ife kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hiyo roho teketea. Mapepo yanayonioa kwenye ulimwengu wa roho teketea na kukataa. Wewe pepo, wewe mzimu wa baba yangu na mama yangu, na kukataa kwa damu ya Yesu. Hautanikamata, hutakamata ndoa yangu kwa jina la Yesu. Hutakuwa mharibifu juu ya ndoa yangu katika ulimwengu wa roho na katika ulimwengu wa nyama na damu. Wewe roho, sema ungua, sema teketea, sema teketea, sema teketea, sema teketea, sema najitenga na kitovu cha mama yangu na kiuno cha baba yangu, najitenga na ardhi iliyolaaniwa kwa ajili yangu, kwa ajili ya tumbo la mama yangu, kwa jina la Yesu. Najitenga na anga na wingu na nyota na mwezi na jua waliolaani wahenga kwa ajili ya tumbo la mama yangu, kwa jina la Yesu. Nakataa hiyo roho, sema nakataa hiyo roho kwa jina la Yesu. Navunja hiyo madhabahu, navunja huo mzimu, huo mzimu wa nyoka unaokuja kunilamba usiku ninapolala, kwa jina la Yesu ninakataa. Hata nilamba tena miguu yangu, hata nilamba tena mikono yangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Naita nyota yangu, nyota ya kuolewa, nyota ya kukubalika, kwa jina la Yesu. Kile kibali ambacho kilichoondolewa kinarejea kwangu. Nyanyua mikono yako juu, sema kibali njoo. Sasa sema wewe roho uliyomkamatia mume wangu kwenye ulimwengu wa roho, achia. Sema mwachie, sema mwachie, sema mwachie, sema mwachie, sema mwachie, sema mwachie. Tamka, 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 tamka. Kuna malaika anapita sasa kwa ajili ya kukusaidia wewe. Ndio, tamka, tamka tu, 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 tamka tu. Ngoja, kuna kitu nakiona hapa. Subiria, subiria kidogo. Fungua macho yako. Nyanyua juu upanga tukate hicho kitovu kinachosumbua. Nikisema kata, unakata bila kuchoka, si ndio? Sema e Mungu, naenda kukata muunganiko wa mapepo yaliyonioa kwenye ulimwengu wa roho kwa jina la Yesu. Naenda kukata muunganiko wa majini yaliyokamata nyota yangu kwenye ulimwengu wa roho. Wamekamata tumbo yangu, naenda kukata. Wamekamata maisha yangu ya ndoa ya kimungu, naenda kukata kwenye ulimwengu wa roho kwa jina la Yesu. 1, 2, 3, kata, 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 kata tu, kata tu, kata tu, kata. Sema na kata ya muunganiko, hawatanipata tena kwenye ulimwengu wa roho. Kata tu, kuna kitu kinatendeka. Kata tu, kata tu, kata tu. Ndio, sema na kata hilo zuio, sema na kata Juu kabisa ukiwa umefunga macho yako. Kaeni wakina mama mkiwa mmenyanyua mikono kwa ajili yao, wanyosheni mikono. Baba, katika jina la Yesu, natamka kuanzia sasa nguvu ya Mungu ishuke juu yao. Kwa wale ambao wamekuwa tayari na kumaanisha, ninaamuru nguvu ya Roho Mtakatifu ishuke juu yako, ikamlete mume wako aliyo sahihi katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu, na waweka watu wao msalabani kwako, msalabani kwa Yesu Kristo. Ile damu ya mwana kondoo inapita kwa ajili ya kusafisha, inapita kwa ajili ya kufungua kwa jina la Yesu Kristo. Ndio, ndio, pandisha maombi yako kama dada mlimani kwa jina la Yesu. Omba maombi yako sasa ili Mungu afanye kazi yake. Ndio, na mimi naruhusu Roho Mtakatifu aendelee kufanya kazi yake, aendelee kufanya operation katika jina la Yesu. Ndio, hilo giza ambalo wamekuwekea unatembea nalo katikati, hilo giza linaondoka, hilo giza linakuachia kwa jina la Yesu. Maana wameweka giza ili hilo giza lipate kukufunga. Wachawi walioweka giza, na mimi naamuru wachukue giza lao kwa jina la Yesu Kristo. Ndio, giza ondoka, achia, mwachie huyo mama, mwachie huyo dada, mwachie, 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 mwachie mtoto wa huyo mama, mwachie kwa jina la Yesu, mwachie, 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 mwachie. Hilo giza linakuachia, hilo giza linakuachia, hilo giza linakuachia kwa jina la Yesu. Hilo giza linaachia tumbo lako, linakuachia, linakata muunganiko wa wewe na mama, wa wewe na baba, wa wewe na ukoo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ile nguvu ya ukoo, ile damu ya ukoo haitakupata, maana damu ya Yesu iko kwako sasa. Damu ya Yesu inafanya kazi kwako. Ndio, endelea kuomba tu, endelea kuomba tu, endelea kuomba.